About the Kid You Know. Siku wa jana mambo yalikuwa yente yente, Majizo na mkewe Lulu, na jivazi la Lulu limekuwa moja kati ya vitu ambavyo watu wanavizungumzia mno, wengine wakisema amependeza japokuwa hakuwa comfortable. Design fulani kama kila muda alikuwa akishusha kile kipensi alichokuwa amevalia, lakini wengine wakasema kitambi pia cha uzazi kimemfanya asiwe comfortable, lakini nguo ilikuwa nzuri na ndivyo alivyong'ara kwenye red carpet ya The Kid You Know ya kwake Marioo, ambayo tayari ni album aliachia muda kidogo, lakini jana ilikuwa official release. Hapo anaonekana Kajala akiyarudi kwa furaha sana, lakini pia naye ndivyo alivyoingia na akatrendi sana, huku watu wakimzungumzia kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao wamedai alipendeza, lakini pia wale wa kuponda hawajakosekana, na wao walitia maneno wakidai hakupendeza na aliboa kinoma noma. Lakini pia kama ulivyoona mastaa walikuwa wengi sana. Kiufupi Marioo amepata watu. Rayvanny kama kawaida akaingia na Faiza Kesi, ikawa gumzo, huku wengine wakimcheka kwamba anapenda sana kurudia makombo ya Makonde, na hilo ndilo tatizo la kwake yeye. Lakini pia Juma Lokole alikuwa moja kati ya watu waliofika hapo kama ulivyomuona. Lakini pia Chimama na Chibaba hawakutaka kubaki nyuma kwenye event ya The Kid You Know, na hivyo ndivyo walivyo damsh. Of course Wema Sepetu mwanzo alichekwa kwa kuvaa vibaya, saa raundi hii amevunja kabati na amesifiwa sana. Huyo ni Hamisa Mobetto, naye aliingia kinamna hiyo. Lakini pia kuna Nandy the African Princess, na yeye aling'ara kinamna hiyo na watu wakamsifia sana tena kwa namna tofauti tofauti, wakidai kwamba licha ya kutoka uzazi, lakini kiufupi yeye design fulani kama uzazi umempenda na amezidi kung'ara kapendeza, hata ule kitambi hakionekani sana kama wenzie waliotoka uzazi na vitu kama hizo. Yeah, mashabiki wametoa maoni mbalimbali kutokana na mionekano tofauti tofauti ya mastaa mbalimbali, na hapo kwa comment section nitataka wewe uliyetenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi uniambie katika mastaa wote ambao walihudhuria, nani alikukonga na kukukosha moyo kwa mavazi ambayo alivaa? Yupi aliua red carpet? Of course nitapenda kusikia maoni yako, hivyo utaniambia kwa box la maoni hapo. Lakini hapo pia unamuona bibie Paula alikuwa moja kati ya watu waliofika na wamefika kwa nyakati tofauti tofauti, yeye na mama yake. Lakini Paula amevalia mavazi mawili tofauti. Wakati akiingia red carpet aliingia na jivazi hilo la tai na alinoga kinoma noma, lakini baadaye akaamua kubadili na kuvaa vazi la pinki na hivyo kuendelea kunoga kinoma noma na kufanya mistori mobo kwa social media zi trend. Of course wengi pia wamemsifia Whozu na Wema Sepetu wakidai walimachi kinoma noma na wakapendeza pia kuendana na theme ya shughuli, so wakapongezwa kwa mambo mengi ambayo wameyafanya, huku wengi wakidai Wema ameamua sasa kuanza kuwa updated zaidi kwenye red carpet kwa sababu the last time alichekesha watu na wengi walimwambia amevaa nguo ya kipaimara, na of course mwenyewe pia alirealize kwamba hakupendeza na akarudi kuomba msamaha akidai kwamba fundi wake raundi hiyo aliteleza. Sasa wengi wanasema huyu fundi ambaye amempata kwa hivi sasa hatakiwi kabisa kumwacha Wema Sepetu kwa sababu design fulani kama yeye amempatia fulani hivi. Of course ukiacha hawa walopendeza na kung'ara red carpet, mastaa ni wengi sana waliohudhuria kwenye hii shughuli akiwemo Ali Saleh Kiba ambaye pia aliingia na wasanii wake wote wa King Music. Ukiacha hivyo pia upande wa WCB Wasafi, crew nzima ya WCB Wasafi ikiongozwa na Babu Tale walitimba kinoma noma, na yote ni katika kuhakikisha The Kid You Know album inafanya poa sana. Of course wengi wamempongeza Marioo kwamba hajaweka crosses, amewaalika watu wote.
bila ya kujali tofauti zao hao watu, cause yeye ni msanii huru, hachangamani na upande wowote. Of course, kwa siku ya jana watu wengi pia walikuwa very patient waiting for Harmonize kufika hapo, kwa sababu Harmonize ana vitu vingi vinazungumziwa kumhusu yeye. Of course pia watu mbalimbali ambao walihudhuria walikuwa wanakuwa related na Harmonize. Wengi walitamani kumuona Harmonize atareact vipi baada ya kukutana na Kajala na Paula kwenye event ya The Kid You Know. Ukiacha hivyo pia Fedha Kesi akiwa na Harmonize na Rayvanny na sio yeye, ingekuwaje? Wengi walitamani sana kumuona akifika hapo na vile atakavyo react, lakini pia haikuweza kuwa hivyo. Harmonize hahudhuria na imewafanya watu waendelee kuwa na maswali wakitamani kujua nini kilimfanya akashindwa kuhudhuria. Of course wapo pia ambao wamemponda kinoma noma Rayvanny wakimwambia yani juzi tu kaonekana Mbeya akiwa na baby mama wake ambaye pia inadaiwa ni mjamzito, maana video zilivuja akiwa na kitumbo kikubwa tu, tena kitumbo chenyewe wala sio cha bahati mbaya. Lakini sasa kuonekana kwake na Fedha Kesi, wengi wakasema hizi kiki ambazo anataka kuumiza watu. Of course pia wakati huo huo in the process zinamharibia maisha yake na baby mama yake Faima na vitu kama hizo. Of course wengine wakidai Faima kutokana na vilio alivyolia hata amfume Rayvanny kitandani, yawezekana asifanye lolote lile na akawa okay na kila kitu ambacho kita happen. Sasa niambie kwa upande wako, nani alikukosha sana kwa vazi alilovaa usiku wa eventi ya kwake Marioo? Nitapenda kuyasikia maoni yako hapo chini kwenye box la maoni. Hivyo tafadhali niandikie maoni yako hapo chini kwa box la maoni, ukinambia lolote lile kuhusiana na kila kitu, na mie na kuhakikishia nitapita hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya ambayo nimekusogezea kwa muda huu. Kingine, naomba nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe ulotenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi, lakini pia kukushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipatia, kwa sababu inanitia nguvu ya kurejea hapa tena na tena kuhakikisha na kujuza mengine mengi ya moto moto. Ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unajua kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo tu kwa hivi sasa sina la ziada la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga mie nikisema kwa heri.